Na hapa studio tupo na mgeni ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Ubunifu Tanzania EIT, Benjamin Nkonya. Nkonya, karibu sana.
Asante sana.
Umemsikia waziri, na moja kati ya masuala aliyoyazungumzia ni ile hali ya kutaka mtoto asirudishwe nyumbani ama asikataliwe na shule kwa sababu tu hakufikisha alama fulani baada ya matokeo ya darasa la 4 ama mtihani wa darasa kidato cha pili. Nini maoni yako?
Kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha katika studio za Azam. Hii ni agizo la serikali na agizo la serikali lazima tulitii. Ila sasa tuone kwamba lengo lake ni nini. Waziri amesema ada imepokelewa, mwanafunzi afundishwe. Na ukweli ni kwamba tunafuata taratibu zote za serikali, sheria kwa ujumla, mfumo mzima wa sheria ya elimu katika kutoa elimu. Lakini sasa tunatafuta kila mbinu ya kufanya mtoto afaulu. Lakini kama inavyoeleweka kwamba katika watu 100 sio lazima wote wafaulu. Na pamekuwepo na utaratibu wa kufikiri kwamba kwa kumwepusha mzazi kuingia hasara ya kumsomesha mwanafunzi kidato cha tatu na cha nne, huku tukijua kabisa kwamba atafeli, huwa tunaona kwamba labda tumpeleke kwenye utaratibu mwingine, na mara nyingi sana tunawapeleka kwenye vocational ambao ni mafunzo nafikiri ndio ya amali, ili kwamba aendelee.
Mbali ya yote haya, nimekutambulisha kama afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Ubunifu katika masuala ya elimu, mambo kama haya. Lakini wewe pia umewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Shule za Binafsi hapa Tanzania.
Ni kweli?
Sasa matukio kama haya, maelekezo kama haya ya serikali kila yakitolewa yamekuwa magumu sana kutekelezwa na upande wenu wa shule hizi hasa za binafsi.
Ndio. Ndio.
Nini kinakuwa kigumu kwenye kutekeleza maoni ama maelekezo ya serikali?
Labda niseme kwamba tangu nianze kuwa katibu mkuu mwaka 2006 mpaka nilipomaliza muda wangu 2017 hakuna agizo la serikali ambalo hatujawahi kutekeleza. Lakini sasa panajitokeza changamoto kwamba unalitekeleza, una form 3 unapokea ada, form 4 unapokea ada, mtoto anapata division 0. Akishapata 0 au 4 hawezi akaendelea kusoma katika kozi yoyote. Sasa matokeo yake ni kwamba unamuingiza mzazi hasara. Ila kutekeleza tunatekeleza.
Unapomkataa ameshindwa kufanya vizuri mtihani wa form 4 wa darasa wa form 2, unamwambia arudi nyumbani atafute shule nyingine ambayo ni size yake.
Ndio. Ndio.
Umekuwa umemsaidia?
Mtangazaji, naomba tuwe wa kweli kwamba hatuwarudishi nyumbani. Ukikuta shule ya ambayo inawajibika vizuri, ndio ni shule ndio, lakini pia ina VETA, tunaziita VETA, lakini siku hizi nasikia inaitwa amali.
Zipo hizo shule zinafanya hivyo, ambayo ndio imeanza jana.
Ndio ule utaalamu unakuta yule akiingia miaka miwili VETA, anatoka pale anachomea geti vizuri, anajenga nyumba vizuri, ni fundi umeme mzuri, lakini angeenda form 4, anaenda kule, akitoka pale labda anachoweza ni kuendesha bodaboda au kuendesha maguta.
Sawa Nkonya, hebu tuambie, taasisi yako ya sasa inahusika na masuala ya ubunifu kwenye mambo ya elimu.
Ndio. Ndio.
Hebu tusaidie kutuambia tu kwamba ni ubunifu gani mnaweza ukasaidia hawa wanafunzi ambao wanashindwa kufanya vizuri ili wawe wanafunzi wazuri katika shule hizo hizo waliko, kuliko kuwafanya wakabaki wakihangaika na kusema huku wameshindwa waende kwenye hatua nyingine.
Ndio. Ukweli mtangazaji ni kwamba pamoja na kwamba mimi ni mstaafu, lakini TAMONGSCO inanitumia kila siku. Hata juzi hapa Ijumaa nilikuwa kule kwenye TET kule kwenye mkutano wa mafunzo ya mitaala na nilitumwa na TAMONGSCO hiyo hiyo.
Sawa, sasa tuambie ubunifu upi mnaofanya?
Sasa ubunifu ambao tuliufikiria, ukweli nikiwa TAMONGSCO na pia nilikuwa na hiyo 8, lakini tulikuwa tumeenda kwenye mtaala, sera ya elimu ya 2006 na 9, tulikuwa na sera mpya ilizinduliwa 2014. Imekuja kusimamiwa mwaka huu ndio inaanza kufanya kazi. Maswala yote ya ubunifu tuliyapendekeza kwenye sera na yanatekelezwa sasa hivi. Mwaka jana profesa huyu huyu ambaye ameongea leo, Profesa Mkenda, ndio alikuwa anaongoza kikao mwaka jana, wapi pale, mwaka jana mwaka juzi, kwenye kupitia upya sera. Kwa masuala yote ya ubunifu ambayo tunafikiri kwamba yatakuwepo ni masuala ambayo tumeshaingiza kwenye sera. Na zaidi ya hapo tunaendelea kujifunza kupitia nchi mbalimbali. Kwa mfano tumesoma kuna nchi kama Netherlands, kuna nchi kama Finland, kuna nchi ambapo Watu wanaangalia kwanza kwenye soko la ajira kule kunahitajika nini Japan, alafu unakuja kuingiza kwenye mtaala.
Inapokewa vipi haya maoni yenu?
Ndio.
Huu ubunifu mnaoleta unapokewa namna gani?
Ukweli ni kwamba Profesa Mkenda tumpongeze sana kwa sababu yeye alisema mimi nimekuja hapa kusimamia kama mwenye dhamana, lakini maoni tunachukua sisi. Tuliandika pepa sio moja, mbili, tatu, na kila tulichokiandika Profesa Mkenda kwa usimamizi wake tuliona kwamba kimeingia kwenye sera ya elimu.
Hebu tuambie, unadhani nchi imefika fikaje hapa ambapo ilifika hatua?
Ndio.
Kwa sababu hisia za wengi ni kwamba wanafunzi ambao hawafanyi vizuri
Ndio.
wanaondolewa katika shule, ama kama hivyo wanavyosema apelekwe kwingineko ambako wala haiko hivyo katika uhalisia, kupelekwa kwenye hiyo mafunzo ya mali yameanza jana tu, kwa hiyo hakukuwa na hayo mambo.
Ndio.
Watu wengi tunadhani kwamba ni swala la mambo ya kupata shule ziwe na sifa nzuri tu, uwe na wanafunzi wazuri tu, wale ambao hawajiwezi na wewe huwezi kuwafundisha wakafanikiwa. Nchi imefika fika vipi huku?
Sielewi, lakini naweza nikatamka tu kwa sentensi nyepesi kwamba kulikuwa na swala la kufikiria zaidi mwanafunzi afaulu mtihani wa darasa la 7, wa form 4, wa form 6 mpaka chuo kikuu. Na ikaja bahati mbaya sana tuliingiza haya mambo mpaka vyuo vikuu, kwamba kwa sababu kuna mkopo, hela ya mkopo ya bodi ya mikopo ambayo iko pale Tazara, tunasema kwamba kwa sababu hela ya mkopo ipo, mtu akasome amalize. Nitakushangaza, kuna kozi zingine mtu anamaliza physics chuo kikuu cha Dodoma, lakini nenda kwenye ikama ya utumishi hakuna mahali ambapo hiyo physics ataitumia. Sijazungumzia walimu wa physics, nazungumzia physics, somo la physics. Akitoka pale hamna mahali ambapo anahitajika. Mtu msomi wa chuo kikuu anatoka pale, anaingia pale, anakuwa dereva wa Uber, anakuwa dereva wa daladala. Unakuta mwingine anabaki tu, na wengine wanasoma computer science, lakini unakuta anadukua dukua mitandao, anaunganisha picha ya kwangu inaweza ikaonekana labda ya mtu mwingine, vitu kama hivyo. Au mimi hapa naongea lakini naonekana sura ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Hana kazi ya kufanya. Lakini sasa kwa uongozi wa Profesa Mkenda, na lazima tumpongeze huyu mtu, hata kama kuna chochote kile tumpongeze, kwa sababu alisema hivi, tutoke sasa kwenye elimu ya kufaulisha mwanafunzi. Nilimsikia kwa masikio yangu mwenyewe. Tuje kwa mtu ambaye amehitimu, ambaye jamii inahitaji akatoe kero. Mtu anaumwa apone, asikimbilie India.
Asante. Hebu tumalize na swala lile la ada elekezi. Tumesema kuna mambo yanafanyika hapa na wala hizi shule hiyo TAMONGSO haifuati hayo au haikubaliani na maelekezo ya serikali ambayo unasema ukiwa katibu mkuu hakuna kinachoachwa kwenye maelekezo.
Ndio. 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 Ndio.
Ada elekezi ambayo serikali inatoa mwongozo kila mwaka ama kila wakati ama kwenye sera yake pia haifuatwi na hizi shule.
Ndio.
Shida iko wapi?
Hilo swala nafikiri tulilizungumza kwenye ukumbi wa Msekwa na Profesa Ndalichako.
Unamaanisha Dodoma?
Ndio, Dodoma, kwenye ukumbi wa Msekwa na Profesa Ndalichako, na tukiwa pale na kamati ya baadhi ya wabunge ambao wanamiliki mashule kama Profesa Tibaijuka, ili ada elekezi hazipo.
Tuambie tu mwisho wa siku, mwisho wa yote mkakubaliana.
Kwa sababu ukiweka ada elekezi shuleni, anza kwanza kuweka ada elekezi nyumbani kwangu. Mimi nyumbani kwangu naweza nikawa na watoto wangu tunashindia mihogo, lakini mtoto mwingine hapo anashindia buffet. Sasa huwezi ukasema mzazi wewe unayeshindisha mtoto wako kwa buffet, kwa choice food, uwe na kama mtoto ambaye anashindia mihogo.
Kwa maana hiyo mlikubaliana.
Kwa hiyo swala la ada elekezi halipo.
Kwa hiyo mmekubaliana kwamba kila mtu akasome kule anakoweza kumudu. Ndio tafsiri yake.
Yes, ndio. Na mtoto mimi nilivyomzoeza mtoto wangu aende na shuleni akakae kwenye mazingira aliyoyazoea nyumbani. Kama amezoea na gari ya kiyoyozi, na shuleni awe na gari ya kiyoyozi.
Nakushukuru sana.
Chakula cha choice food na shuleni awe na choice food.
Nakushukuru.
Hivyo ndio.
Nakushukuru. Ni Benjamin Nkonya, huyu ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Ubunifu Tanzania, na ubunifu ni kwenye masuala ya elimu, lakini pia amekuwa katibu mkuu, yeye ni katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Shule za Binafsi Tanzania.